Adela, Oscar, Tanzania ni moja kati ya nchi za Afrika ambazo zinathamini zaidi wanasiasa kuliko watu wa kada nyingine. Nitakupa mfano wa barabara kubwa za Tanzania, hasa Dar es Salaam. Achana hivi mitaa vya sasa hivi, hata Mrisho Ngassa akapewa Mwanza. Hizi main road, airports. Kwa wenzetu unamkuta musician like airport ya Liverpool ni John Lennon Airport, alikuwa ni songwriter.
Safi.
Ukienda Rome airport yao Leonardo da Vinci, mwanamitindo. Airport ya Madeira sasa hivi Ureno ni ya Cristiano Ronaldo International Airport.
Wow.
Uwanja mkubwa wa taifa wa mpira wa Romania ni George Hagi National Stadium, alikuwa mchezaji wao namba 10. Hapa tuna Kawawa Road, Mandela, Sam Nujoma, mnaweza mkahesabu Mwai Kibaki, Mwai Kibaki, Victor.
Kuna yule wa Kenya, kuna Mkenya alikujaga akapewaga barabara ikaleta maneno. Anaitwa nani yule? Wanyama.
Tena ilikuwa ni kamtaa bwana.
Somebody wa Wanyama.
Yaani kauchochoro ambapo kuna
Ikaleta kelele.
Maneno.
wakabaji kwenye ako kamtaa yani.
Kwa hiyo sisi ni hivyo tunakwenda. Hawezi ukasikia sijui Sunday Manara Airport ile ya Kigoma ikaitwa Sunday Manara Airport kutokana na kwa legend Alphonce Simbo, sijui ile nania ya Arusha ikaitwa jina lake, au Nyambuyo something like.
Simba watakuwa hawaendi hiyo. Au Filbert Bayi nini?
Kwa hiyo hata hizo tulizozihesabu za sasa hivi hizo unasikia za wanasiasa. Rafiki yangu Babu Tale Msukuma kwa dokta, umeelewa?
Mwenzio humu ndani naye alipewa udokta.
Nyingi zinakuwa ni za pale Dodoma kwa wanasiasa tu. Wana michezo, musicians walofanya mambo makubwa. Hata kama ametoka kwenye mkoa ambao watu wote tunajua ametoka, labda Mbeya pale, basi tumebakia tuna Songwe Airport. Lakini uwezi ukasikia kuna mtu mwingine nje ya mwanasiasa ndio akapewa lile jina la Songwe.
Tofauti na mwanasiasa.
Sasa unapokuja kumgusa mzee Bakhresa, angekuwa mwanasiasa
Yeah, angeshapewa siku nyingi.
angeshapewa, lakini mzee ni mfanyabiashara ambaye ashafanya vitu vikubwa, ashaajiri watu
Yeah.
Mimi nakubaliana kabisa na anachokisema Edo.
wengi.
Wakati mwingine tumekuwa kwenye mazingira ambayo mtoto akienda kucheza mpira, akirudi nyumbani wazazi wakifika anachapwa
Kweli kweli.
kwa sababu alikuwa anatakiwa kwenda tuition. Kuna mtoto akikutwa alikuwa kwenye kikundi cha kudance au kuimba, akirudi nyumbani anapigwa kwa sababu anatakiwa kwenda madrasa. Kuna vitu kwenye jamii ya kwetu tume prioritize. Yaani tangu tunapigania uhuru wa nchi hii bado vimebaki ndio kama msingi wa nchi yetu. Viko vitu ambavyo vinapaswa kubakia, lakini tunapaswa kuupdate mindset zetu. Kwa sababu leo hii kuna mtoto unaweza ukamlazimisha shule, kumbe huyu mtoto akili za shule hazimo kabisa. Na sisi bado tunataka kama kila mtu awe na degree.
Unampoteza kote.
Yaani tunaamini kwenye formal education kuliko kitu kingine chochote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo anachokisema Edo, kama ambavyo tunaamini pia kwa wanasiasa. Kwa mfano kwenye nchi yetu hakuna mtu taifa hili limewahi kumtengeneza akaperform kwenye kikapu kwenye level ya juu ya Hasheem Thabeet
Yeah.
kwenye nchi yetu. Hatujawahi kurecognize na kufanya kuwa kitu cha kitaifa kwamba watoto wetu wengine njia ya Hasheem Thabeet wanapaswa kuwa inspired, wapite, watafanikiwa huko. Hatujawahi kuzalisha mchezaji wa mpira wa miguu wa level ya mafanikio ya Mbwana Ali Samatta. Hatuna kitu kwenye nchi ambacho tumewahi kufanya kama taifa cha ku recognize watu wa mtindo huo na kada nyingine nyingi sana ambazo tuko nazo. Kwa hiyo nadhani ni time ya kujaribu kutoka nje ya box.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.